Inaendelea na jitihada zake za kuzuia vitendo vya kihalifu kwa kufanya operesheni mbalimbali. Na katika hatua hii, jeshi hili linawashikilia watu 24 ambao wamekamatwa kwa tuhuma za kujihusisha na vitendo mbalimbali vya kihalifu. Katika hatua ya kwanza, jeshi la polisi lilikuwa likishughulikia na kufuatilia kwa karibu sana malalamiko, lakini vitendo vya wizi, wizi wa magari. Katika hatua hii, jeshi lilifanikiwa kumkamata mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Mohamed Amani maarufu kama Kiziwi, ambaye makazi yake ni Dar es Salaam na Mwanza, lakini pia likamkamata mwanamke mwingine aliyefahamika kwa jina la Salome Richard maarufu kama Mama G, mkazi wa Mwanza. Baada ya kuwahoji kwa kina, jeshi lilifanikiwa kuyakamata magari 14 yaliyoibwa katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Lakini pia walikamatwa watuhumiwa wengine 6 ambao wamekuwa wakijihusisha na mifumo hii ya wizi wa magari katika jiji la Dar es Salaam. Katika operesheni hiyo kali ambayo ilikuwa inafuatilia watu wanaoiba magari, magari 14 yalikamatwa, yakiwemo magari aina ya IST 5, gari Fuso 1, Nissan Civilian kibasi kipya moja, lakini gari Coaster moja, Toyota Hilux pickup moja, Nissan Patrol moja, Toyota Premium 2, lakini Probox moja, Spacio 2, Harrier 2, RAV4 3, Town Hiace 2 na Hiace 1. Magari haya yamekamatwa katika mikoa ya Mwanza, Iringa, Kilimanjaro, Kagera, ambapo baada ya kuibwa Dar es Salaam yalikwenda kuuzwa katika maeneo hayo. Baada ya kuwahoji kwa kina watuhumiwa hawa, ilibainika kuwa miongoni mwa magari yaliyoibwa yaliibwa katika maegesho ya jumla ambayo watu wanaweka, lakini maeneo ya nyumbani. Na baada ya kuyaiba, watuhumiwa hawa walizichukua chassis namba za magari yaliyopata ajali ambayo huwa yanauzwa na bima. Wao huchukua chassis namba na kuzikata na kuzibandika kwenye magari yaliyoibwa, na hivyo kubandika namba za bandia ambazo magari yake mengi ni yale yaliyopata ajali ambayo hayapo katika mzunguko. Jeshi la polisi linaendelea na ufuatiliaji juu ya swala hili na watuhumiwa hawa wote watafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Katika hatua hii, baadhi ya magari yaliyoibwa yamekwisha tambuliwa na watu walioibiwa magari yao, huku yakiwa yamebandikwa namba za bandia.